Kusikiliza ushuhuda. Wangapi jana wamemwona huyu kijana? Alikuwa anaongea? Mama, huyu kijana alikuwa na muda gani haongei?
Ana siku 9 haongei. Haongei, hata darasani alikuwa anakaa kama bubu. Nikaenda nikamuomba shuleni akanipa, nikaja naye nyumbani. Nikaongea na mchungaji, mchungaji akamuombea, akasema unaweza ukamleta au unaweza watumishi wakamuombea. Nikamwambia mchungaji naenda kuomba ruhusa shuleni waniruhusu nije na mtoto huku. Mchungaji hakutarajia kama nitafika huku. Hatimaye jana nikaja na mama Joyce huku tukafika, lakini mtoto aongee, tumesafiri hivyo hivyo. Akitaka kitu anaandika kwenye karatasi.
Akitaka kitu anaandika kwenye karatasi.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka huko kote mlipokuwa mnakuja naye, maana yake kwamba mlikuwa mkimsemesha anasikia.
Anasikia.
Ila kuongea Hawezi kuongea.
hawezi.
Kwa hiyo mpaka aandike.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na siku 9 bila kuongea.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Na Amani. Amani. Amani.
Ndio.
Eh?
Naam.
Amani.
Naam.
Huyo ndiye alikuwa aongee siku 9. Jana mlikuwa mnasikia tunamuita Amani.
Naam.
Hebu mshangilie Yesu. Hivi wewe unamshangilia Yesu kweli wewe? Haleluya. Siku 9 aongei. Siku 9 aongei. Ulikuwa na siku ngapi Amani?
9.
Siku 9. Auongei.
Ndio.
Ulikuwa unajitaka kuzungumza? Ulikuwa unalazimisha kuongea? Lakini sauti haitoki.
Ndio.
Oh, lakini leo naongea?
Ndio.
Hey, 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 hey. Haleluya. Hebu mshangilie Yehova Yawe tena. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu anaweza. Haleluya. Wangapi jana waliokuwepo jana? Hebu wale waliokuwepo jana njooni huku mbele. Wale mliokuwepo jana njooni huku mbele. Wale mliokuwepo jana. Maana nyie sasa nyie ndio mashuhuda sasa. Wale mliokuwepo jana. Hebu anza kwa yule mama pale. Anza kwa yule mama. Mama ulimuona alikuwa anaongea?
Haongei kabisa.
Jana alikuwa haongei kabisa.
Haongei, lakini mara ya mwisho akawa anajitahidi kutaka kuongea.
Ehe.
Unasikia kwa mbali.
Kwa mbali. Kwa mbali sana.
Ndio.
Lakini mama amesema jana walikuwa wanakuja na mama Joyce na yeye yuko pale. Anasema walikuja kwenye gari jana kutoka Karatu wamesafiri. Wamefika, yani wakiwa wanazungumza kitu, akitaka kitu anawaandikia. Kwa hiyo alikuwa haongei chochote.
Yaani tunamshukuru Mungu sana. Amani amepona.
Amani amepona. Haleluya. Mshangilie Yehova Yawe. Haleluya. Hebu mpe huyu dada hapa na yeye amesema na yeye ameshuhudia jana. Wewe umeshuhudia nini jana?
Jana nilivyomkuta mimi, nilikuta mpa neno asome, hatimaye atakuwa hodari.
Asome. Ehe.
Alikuwa anasema
Kwenye neno.
Ndio.
Tunaomba msaidie kuondoa watoto tafadhali. Msaidie kuondoa wakati ule kwanza. Msaidieni.
Ndio mchungaji akamwambia hebu soma tena.
Ehe.
Akajaribu anasema
Akajaribu akasema
Ndio.
Ehe.
Ndio leo anaongea.
Leo anaongea.
Amina.
Hivi kweli anaongea? Hebu mrudishie tena maiki pale, anaongea. Hebu tulisoma ilikuwa ni Waefeso ngapi?
Sura ya 6 ya 10.
Sura ya 6 mstari wa 10. Haleluya. Haleluya, mshangilie Yesu. Mama, yule mama pale na wewe jana ulikuwepo, njoo. Njoo, unatakiwa useme njoo. Sawa, kuna mwingine aliyekuwepo jana aliyekuta anasoma. Haleluya.
Amen.
Kuna aliyekuwepo jana. Njoo na wewe, njoo na wewe useme. Njoo na wewe useme.
Wanaogopa labda kuzungumza. Basi hamna shida, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuletee Biblia. Tuletee Biblia ili asome hilo andiko. Jana alikuwa anasoma, huyu dada amesema kwamba alikuwa anasoma eh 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 eh, lakini leo alikuwa anasoma eh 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 eh. Haleluya!
Amen.
Mwambie mwenzako huyo ndiye Yesu.
Huyo ndiye Yesu.
Sema huyo ndiye Yesu
Huyo ndiye Yesu.
anayefanya waliokuwa wamefungwa wakawa bubu wapate kusema tena.
Anayefanya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. 6:10. Waefeso 6:10. Umeshafika? Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Umeshapata? Hebu mpe ili asome. Aliyekuwa aongei jana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa aongei jana. Ni jana. Jana ilikuwa ni siku ya 9, sio jana. Ilikuwa jana ni siku ya 9. Alikuwa aongei.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Haleluya. Mshangilieni Yehova Yawe. Sema amesema. Amani amesema. Sasa hivi anaongea. Sasa hivi anaongea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sasa hivi anaongea. Sasa hivi anaongea. Sasa hivi anaongea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo ameongea. Ameongea. Sema ameongea. Amani. Amani.
Naam.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri kabisa. Sauti iko vizuri.
Ndio.
Sasa hivi mambo vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaimba? Unaweza ukaimba? Wimbo wowote unaweza ukaimba? Unapendelea wimbo gani kuimba? Wowote ule unaopendelea. Yaani uimbe hata tusikie tu unaimba. Wimbo gani unaopendelea? Siku nyingine. Ametuambia siku nyingine. Haleluya. Hebu mshangilie Yehova Yawe. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ni Yesu amefanya. Kanisa, msisimame wote kwa pamoja ili tumshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza huu ambao amefanya. Nina neno hili kwamba sio sisi tumefanya, ni Mungu ndiye amefanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia asante kwa ajili ya hilo ambalo amelitenda. Sisi wenyewe.